Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Vijana wa Simba Sports Club wamesema wao hawakubali kubaki nyuma, wanakwenda kuisapoti Simba Sports Club ndani ya Ndola, Zambia. Hapa nimebahatika kukutana na bwana mkubwa anaitwa Saidi Kikuji. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Nataka unipe picha kidogo kwamba wewe uliwahi kuwa mmoja wa safari yoyote ya Simba Sports Club kwenda, yani kusafiri kutoka ndani kwenda nje ya nchi?
Bwana, sijawahi kufanikiwa kwanza kutoka nje ya nchi. Hii ndio inakuwa ni safari yangu ya kwanza, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imetokea hivi. Natokea mara nyingi. Mimi kwanza natoka mkoani, sio mtu hapa Dar.
Unatoka mkoa gani?
Natoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto.
Okay.
Kwa hiyo nimeijia hii safari kwa sababu zimekuwa safari nyingi zinapita. Ilitokea safari ya Malawi, safari ya Red Arrow kule na ile Nkana, pia safari ya Uganda na Vipers. Sasa nikasema hii haiwezi kaniacha kwa sababu mimi mwenyewe mi ni Simba, yani Simba iko kwenye damu. Kwa hiyo nimebahatika hii safari, nikaona hapana, sababu yani ningeikosa hii pia ningekuwa nimejidhulumu kitu fulani, kwa sababu Simba ni timu yangu, iko moyoni kabisa yani.
Ukitazama wewe ni mara ya kwanza kabisa kuelekea Zambia au kutoka nje. Ni kipi ambacho unakiona kimekuwa kinakupa kinakushawishi mpaka wewe kuwa mmoja wa watu wanaoenda katika safari hii?
Kwanza nijipongeze kwanza, safari ambazo wenzangu walikuwa wamewahi kwenda, mimi sikuwahi. Ilikuwa sio kama Simba ilikuwa ni mbovu, ilikuwa Simba ni nzuri, lakini safari hii ambayo na mimi nimebahatika ni safari ambayo pia ni msimu ambao nimeshuhudia Simba ikifanya usajili mkubwa sana kuwahi kutokea tangu napata akili. Yaani tangu napata akili ndo usajili ambao nimewahi kushuhudia mkubwa sana. Kwa hiyo pia nimebahatika kama nasafiri na timu kwenda mashindano ya kimataifa afu kwenye usajili ambao nauamini. Yaani kwangu nimetimiza ndoto fulani hivi. Nimetimiza ndoto fulani hivi ambayo naona yani nimejitendea haki kwa kifupi.
Sasa ukiwa kama shabiki ambaye wewe sasa ni mmoja ambao wanakwenda, wapo ambao wanabaki ndani ya jiji la Dar es Salaam na wao ni mashabiki wa Simba, hawa nao unawaambia nini?
Nawaambia wajitahidi kwa sababu milango, tuseme kwanza wajitahidi, tusiishi kwa mazoea. Simba walitangaza gari la kwanza, lakini baada ya muitikio kuwa mkubwa wakaweka gari la pili. Ila pili nalo likajaa. Kwa hiyo hao ambao wamebaki Dar es Salaam sio kama hawataki kusafiri, wanataka, lakini utaratibu wa klabu wameweka magari mawili. Wangeweza kuweka labda hata magari 10, watu wangejaa. Hata wangeweka magari 60, wana Simba tunawajua kwenye jambo letu huwa hatuna mambo ya kuremba remba, lakini viongozi waliona mbali kuweka vile, waliona wenyewe nini kuna kitu gani mbele. Kwa hiyo nawaambia watu ikitokea fursa kama hizi wasio watu wa mwisho. Mimi tangu tarehe 1 hii safari inatangazwa, mechi tarehe 16, mimi niliangalia utaratibu nikalipa hela ofisini nikaja, na sasa hivi ni mmoja wa wasafiri. Kwa hiyo niwaambie watu tusiwe na ile tabia ya kujisikilizia, ni sasa hivi tuende kidijitali. Ukiona kuna jambo limetokea na unapenda kufanya kitu chako kwa muda unaotakiwa, ni kufanya tu haraka.
Matarajio yako sasa baada ya kufika sasa Zambia dhidi ya Power Dynamos, unaona kwamba wewe nini unakiona pale, matokeo yanaweza yakawaje?
Yani kwanza kuna kitu ningesahau, bora tu umeniuliza hilo swali. Mimi Zambia naenda kwa mambo mawili.
La kwanza
La kwanza naenda kuwatia hasara kwenye, yani sio hasara ya fujo, hapana, hasara ya ushangiliaji kwenye uwanja wao wa Levy Mwanawasa, utabaki na nyufa. Mzee, mimi naenda kuchimba, mimi niko kwenye kikosi cha hamasa.
ni fulu kudua,
Baba, ni upande wa kuchimba. Na hasara ya pili inaenda kuwatokea kwenye matokeo ya dakika 90.
lazima waumize.
Tunaenda kuwaumiza mambo mawili. Tutawacha midomo wazi kwa mambo mawili. Kwanza shangilia. Watahisi sisi tumeenda wachache, lakini tutawafunika ambao wao wanajiita ni wengi. Na pia kwa upande wa uwanjani tunaenda kuwapigia mpira mwingi na ushindi. Tukija Dar es Salaam tunakamilisha ratiba, tunaingia makundi.
Unatamani hata vile viti ndani ya uwanja visingekuwepo, yani pangekuwa pako pleni tuwe ni mwendo wa kuruka mwanzo mwisho ndani ya dakika 90.
Kwanza nadhani hata ndani ya uwanja wa Mkapa unatujua. Sisi wana hamasa huwa hatujui kukaa.
Hakuna kulala.
Si mpira ukiisha dakika 90 huwa tunaulizaga hivi ngapi ngapi? Mbona mpira umeisha haraka? Iwe mvua iwe jua, hatujui. Yaani hata wakisema pale nani uwanja wao waseme sehemu yetu sisi watuondolee viti, hatuendi kukaa sisi, tunaenda kushangilia, sio dakika 90, kwa sababu sisi tunaanza kabla ya mchezo mpaka baada ya mchezo. Kwa hiyo sisi tunashangilia. Mimi binafsi hapa na kikosi changu na mtu anaitwa King Vuvuzela, alafu kuna waimbaji King Faida, Juma yule na mimi hapa. Yaani ni mapafu ya mbwa, ni mpela mpela.
Mshafanya mazoezi ya sauti kwamba lazima kikaeleweke pale.
Baba, mimi natoka Lushoto milimani. Yaani mpaka hapa ninapokuambia nishapanda vilima sana. Hapa naona kama nacheleweshwa. Natamani hata wangeamsha kidogo hapo tuanze kufungua fungua mapafu.
Bwana, Kwa kumalizia, labda una lipi la kuambia uongozi wa Simba Sports Club?
Uongozi wa Simba na napenda tu kushukuru kwanza. Tuseme kwanza wametuvuta karibu. Binafsi unajua kuna vitu vinakuweka mbali na kitu unachokipenda, kuna vitu vinakuweka karibu na kitu unachokipenda. Simba kwa sasa hivi tumesogezwa karibu, si mashabiki. Sasa umeona nauli ya kwenda Zambia kwa maisha ya kawaida ya Mtanzania 200,000 ni hela kubwa sana, lakini kwa upande wa timu ya Simba naiona ni hela ndogo. Hii hela ningeambiwa labda nitoe kwenye kitu fulani hivi, ningeona kama nadhulumiwa, lakini kwenye upande wa ushabiki nimeona rahisi. Kwa nini? Viongozi wanatuvuta karibu. Nikitaka kuongea na kiongozi yoyote hapa inakuwa ni ruksa. Nikiongea na Ahmed Ally anasikiliza, nikiongea na yani inakuwa hata wewe mwenyewe unakuwa na ile hamasa kuipenda timu. Kwa hiyo niwaambie tu viongozi wajiandae kisaikolojia. Simba inazaa mashabiki wengi, yani watazaliwa mashabiki wengi sana, kwa sababu sasa hivi mimi ni mmoja, lakini jinsi ninavyoonekana hivi na kupambana nini, wanakuja kuzaliwa watoto 100. Watoto 100 wakija tena mara 100 ni ngapi? Ni wanasimba wengi sana. Wajiandae tu kisaikolojia namna ya kuwaendo mashabiki, kwa sababu sisi wenyewe yani tuko automatic.
Bwana, asante sana. Nimekutana na ndugu yangu hapa Saidi Kikuji ambaye ni moja ya mashabiki wa Simba Sports Club, ndo anafanya maandalizi ya kwenda Zambia muda huu. Endelea kufuatilia DOLLARS TV.